Dr. Njue is someone we knew since we were students. We knew him as a teacher, we knew him as a mentor, we also knew him as a colleague, both a work and a professional. Dr. Njue, the way we knew him, was someone who stood for the truth in everything that he did. Dr. Njue was a man of integrity. He was someone who was a team player, and he was always ready to assist in each and everything. He really guided us, and the spirit in which Dr. Njue instilled in us made us very, very good pathologists, as you can always see. I remember when I was a medical student, I really didn't want to be a pathologist. But when I saw this doctor who was always on news, who was always in spirited fight about the human rights, I felt like I should be like him. I went to do pathology and I met him, and with many years of interaction, he mentored me and he ensured that we speak the truth like him. We are going to miss him actually, but as I said, his spirit will live in us.
Tumepoteza mtu ambaye ni watu wengi walikuwa wanapeana mfano na yeye. Pia tunamshukuru kwa ile kazi alifanya. Pia na sasa hata before akuja akufe alikuwa ameleta, kama tunakumbuka serikali ya Kenya Kwanza inasema mambo ya afya mashinani, yeye ni mmoja katika mbele side amejenga hata mochari, hata haijakaa siku nyingi, pahali tutakuwa kule mashinani tutakuwa tunaiona. Kwa hivyo naomba watu wengine, kila mtu atafute atawacha mark aina gani. Tunashukuru kwa sababu ingekuwa isipokuwa ni Mungu amemchukua, sisi tulikuwa fanya kazi pamoja na yeye, na tulikuwa nasikia vile alikuwa anatuambia, kwa sababu haungeweza kuwa mnabishana na yeye ati ama akiwa kwa watoto, akiwa kwa watu wakubwa, akiwa wale wamesoma na wale hawajasoma, haungeweza kumuelewa. Kwa hivyo tumepoteza mtu ambaye ni mtu mtendakazi na mtu mwenye rafiki kila mmoja. Kwa hiyo naomba watu wale wamesoma sana na wale hawajasoma, tuseme mambo ya kidini mpaka ingie kwa mafikira, kwa sababu hiyo ni kitu moja ilifanya awe rafiki na kila mmoja.
For me personally, I want to celebrate Dr. Njue for all that he has done to the profession. You all realize quite some time back, pathology used to be viewed in a different way, more so arising from some of the cases that were there in the early 90s, where the profession was cast in bad light. And I can tell you, Dr. Njue stood for the truth. He ensured that people understood what pathology was, and he fought for the profession. It's unfortunate that along the way, he was also fought, but he came out strongly, fought for the truth, and he won. This was a fighter. Dr. Njue was a real fighter. He never gave up. Whether he stood alone or whether people decided to join him, he was always there fighting for what he thought was right.
I personally met Dr. Njue in Provincial General Hospital, Nyeri. That time I was an intern and I had just started my career, and it is through him, he inspired us to take a course in pathology. And since that time, I was following him, and he, let me say, he mentored me, and he also signed my papers to go and do that course in pathology. And when I joined that, he was always there for me and for others. We are going to miss him as a colleague, as a senior colleague, a mentor, and also a teacher.
Tulisoma na yeye kutoka standard 2, tulikuwa tunasoma kwa class moja, kwa hivyo namjua vizuri sana. Pia alikuwa rafiki yangu. Pia tulienda kwa kanisa pamoja, na imani yetu ni kama ilikuwa inaungana pamoja. Dr. Njue kwanza alikuwa anataka kuwa daktari tangu akiwa mdogo. He is practical. He believes in what he's doing. Tumepoteza mtu, tumepoteza kielelezo na tumepoteza nafasi. Huyu kama angepata support, angeenda mbali sana. Mambo ya shule, ameanza hiyo shule yake mara tatu, Ya kwanza ikaanguka. Si ati kuanguka, alinyang'anywa, alikuwa amenunua shule. Wakati watu waliona kwamba anafaulu, wakakuja wakachukua shule. Akaenda kutafuta mahali ingine, akakomboa. Wakati anaanza kufaulu, akatolewa. Akaenda akanunua kichaka, akajenga sasa yake. Kama angepata support hata kidogo, Dr. Njue sasa hatungekuwa tunaongea naye hivi. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi. How do we support? Tunawalea namna gani watu ambao wanakuwa kutoka mashinani, kutoka kwa shida na wanasimamisha wenyewe?